Hot Chamber leo imeona ni vema ikujie na simulizi pendwa kabisa kutoka kwenye filamu ya Kihindi maarufu kama Kuch Kuch Hota Hai, filamu ambayo imekimbiza kweli kweli tangu miaka 1998 ilivyotoka rasmi Oktoba 16, lakini mpaka ninavyoongea leo hii ni moja kati ya filamu ambayo imeacha historia kubwa sana, na kuna maisha fulani ya ndani ya ile filamu bado watu wanaendelea kuyaishi mpaka sasa hivi, kwa sababu ni moja ya filamu ambayo inafundisha vitu vingi sana kwa habari ya mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu ni filamu ambayo ilibobea hapo tu, na hata mwandishi wa filamu ile hakika alitendea kazi kweli kweli, na imekuwa ni bora ama ni filamu bora kabisa kwenye anga za mahusiano ama kwenye anga za kimapenzi ambayo imewahi kufanya vizuri mno tangu miaka hiyo na mpaka sasa hivi. Najua utashangaa kwa sababu si vitu ambavyo umevizoea kuvisikia mahali hapa, lakini acha leo mimi Mary Joseph nikupe mawili matatu kuhusiana na filamu hii ambayo pengine umeshawahi kuitazama, na sio pengine, kwa sababu ni filamu ambayo inashawishi kweli kweli kuitazama. Ukilisikia tu lile song lake la Kuch Kuch Hota Hai, hakika utashawishika kuitazama movie yake. Pengine haujawahi kuitazama, basi mimi niko hapa kukupa mawili matatu ambayo yalijiri katika ile filamu. Lakini zaidi nitaangazia zile scene ambazo zimekuwa ambazo ni bora lakini pia zimebeba maisha ya kiuhalisia, niseme hivyo, lakini pia zimeumiza zaidi. Unajua kuna filamu fulani ambazo ukizitazama we mwenyewe kama ni kulia basi unashawishika kulia, kama ni kucheka kweli kabisa unashawishika kucheka. Lakini kuna zile filamu nyingine unaona kabisa unachekesha, lakini hata ule mshipa wa kusema, yani hata bandama lako litingishike ucheke, unaona kabisa sawa, hapa ndo amechekesha kitu gani. Lakini kuna wengine unaona kabisa wajilazimisha hata kulia kwenye ile filamu kwamba nawe utapata utaget emotion ya ile kuwa, yani kuumia zaidi na kuweza kutoa machozi. Zipo hizo, lakini hazijaweza kabisa kufikia hii. Yani hii ukiitazama wewe mwenyewe machozi yanakutoka, na kama sini ya kucheka basi unajikuta unacheka. Ni moja ya filamu ambayo zimeteka nyoyo, hakika mwandishi alitulia kweli kweli katika kuandika. Je, ni vitu gani ambavyo vimetokea ama vilifanyika kimakosa katika ile filamu lakini kwa kawaida usingeweza kuona? Na je, ni scene gani ambazo ni bora zaidi za kusikitisha na ambazo zinagusa maisha ya watu mpaka leo? Basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua 1 mpaka 10 ya vitu ambavyo vinaonekana kwenye hiyo filamu kwa namna moja ama nyingine. Kuch Kuch Hota Hai ni moja kati ya filamu ambayo ilitoka rasmi mwaka 1998, ilikuwa ni Oktoba 16 huko nchini India. Ni filamu inayohusu mapenzi, vichekesho na iliandikwa na Karan Johar. Ni miongoni mwa filamu ambazo ziliwakutanisha mastaa maarufu ama watu maarufu kama kina Shah Rukh Khan na Kajol. Shah Rukh Khan ameact kama Rahul, lakini Kajol ameact kama Angela. Na hawa ndio watu, yani tuseme ni main character katika hiyo movie, na wameplay part yao vizuri sana, ikiwa ni kama filamu ya 4 kuigiza pamoja Shah Rukh Khan pamoja na Kajol. Na unapomzungumzia Kajol ni moja kati ya mastaa wa kike kweli kweli kule nchini India. Anapokuwa katika filamu yako basi hakika itafanya vizuri kweli kweli. Kwa hiyo pia kuna mwanadada Rani humo ndani alitokea kwenye movie akiwa kama mhusika. Pia kuna Salman Khan alikuwepo kwenye movie. Kwa hiyo hiyo ni filamu ambayo imekuwa maarufu katika televisheni mbalimbali huko India, na hizo nyimbo zake nyingi ambazo zipo humo zinaendelea kupigwa kama ule wimbo wa Koi Mil Gaya na ile ambayo imechukua jina la kanda la Kuch Kuch Hota Hai. Na imekuwa ni filamu ambayo tayari imewahi kushinda tuzo 11. Hebu niambie ni filamu gani ambayo imeshawahi kubeba tuzo 11 kule nchini India. Ni filamu ambayo ina dakika 185. Ni filamu ambayo ina dakika 185, almost ni kama masaa mangapi hapo? Masaa kama matatu unaangalia tu, lakini haichoshi kwa sababu unajikuta kama yaani kuna sehemu ambayo unatamani uipause uiangalie hapo tu, lakini ndio hivyo, unajikuta yani una get emotion. Ni filamu ambayo ni Ni yani haiboi katika kuitazama. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kuwa na huzuni ama vimesikitisha kidogo kwenye hiyo movie, kuna hii hapa scene ambayo yani kuna changamoto fulani ambayo iliwakuta. Of course kwenye movie unaweza usielewe, lakini kwenye zile behind the scene na ukijaribu kufuatilia zaidi kwenye production ilikuwaje, we mwenyewe unaweza kuelewa, yani unapata kuelewa. Hiyo movie bana, licha ya mafanikio iliyopata, lakini kuna changamoto ambazo alikutana nazo. Moja ya changamoto ambayo nitakupatia ni hii hapa ambayo ilipatikana kwenye ile sini fulani hivi ambayo huyu Shurkani pamoja na Kajol, namzungumzia Rahul pamoja na Anjali, walikutana, walikuwa pale beach wakiwa wanaendesha zile baiskeli. Ilikuwa ni sehemu ya wimbo, kuna wimbo fulani ambao ulikuwa unapigwa pale. Sasa yule Kajol alipata ajali mbaya sana ya baiskeli kwa sababu alikuwa anaendesha baiskeli na watu wengine wao walikuwa ni kama mbele hivi wanaimba na kufurahi. Kwa hiyo huyu Kajol alipata ajali ya baiskeli ambayo ilimfanya apoteze kabisa fahamu kwa muda ule. Yani ilibidi apoteze kabisa zile fahamu, akadhani amepoteza na uhai kwa sababu ilimbidi akae masaa, yani akae muda mrefu kweli kweli bila kuzinduka. Lakini kwa bahati nzuri alizinduka baada ya muda kidogo, lakini alivyozinduka fahamu zote hazikuwepo. Na hauwezi ukaendelea kufanya movie kama mtu fahamu hazipo, unajua. Kwa hiyo alivyozinduka pale fahamu hazikuwepo, ila alikuwa anakumbuka jina la mtu mmoja tu ambaye alikuwa mchumba wake, Ajay, ambaye kwa sasa ndiye mume wake. Ajay ilitakiwa naye act kwenye hiyo movie, ila alivyoona kwamba humo ndani anakuwepo Kajol, lakini pia yupo na huyo Shurkani, ambaye Shurkani ni kipindi kile pia ilikuwa inahisiwa kwamba ni kama anamvizia vizia hivi mpenzi wake, kwa kaona kabisa kwamba hapana, siwezi nikaact hapo kutokana na aina ya siani ya script yake ilivyomtaka iwe, kwa akaona tu inaenda tukafanye misiendi. Kwa hiyo jina ambalo alikuwa analitamka mara tu baada ya kuzinduka huyo binti Kajol ambaye ameact kama Anjali, ni hilo tu la mchumba wake Ajay. Sasa wao wakaona isiwe shida kwa kuwa analitaja hilo jina mara kwa mara, ngoja tumpigie simu mume wake huyo ama mchumba wake. Kipindi hiko nimekwambia alikuwa mchumba, ila kwa sasa hivi wamefunga ndoa na wana watoto kadhaa. Kwa ilibidi apigiwe simu na aambie kwamba hali iliyompata mchumba wake, na ilibidi tu aisikilize sauti yake, na mara tu baada ya kuisikia sauti ya mubebe wake basi akapata fahamu, hivyo kazi zikaendelea. Can you imagine watu wanapendana kiasi hiko kwamba yani mtu anakuwa haelewi elewi, lakini anaposikia sauti ya bebe basi akili zinakuwa zinafunguka. Kwa hiyo hiyo ndo ikawa pona yake bibie, kumbukumbu zikarudi bana. Lakini vile vile ukiachana na hiyo scene ambayo iliwapa wakati mgumu sana kwa sababu aliumia, lakini baadaye mambo yaliendelea na kuna scene fulani ambayo imesikitisha kweli kweli. Hii ni uhalisia kabisa, hata ukijaribu kutazama ile movie wewe mwenyewe ni lazima machozi yatakutoka kule mwishoni kabisa mwa movie ile ama mwa filamu hiyo. Ni sehemu ile ambayo ni scene ile ya mwisho kabisa ambapo pale Kajol alikuwa anafunga ndoa na yule mwanamume mwingine sasa ambaye sio Shurkan ama Rahul. Alikuwa anafunga ndoa, ilikuwa ni siku ya harusi. Sasa Rahul ambaye ni Shurkan sasa alienda kuhudhuria harusi hiyo ya aliyekuwa mpenzi wake, kwa sababu Kajol alikuwa ni mpenzi wake kipindi kile. Kwa hiyo alikuwa ni mpenzi wake, lakini wakaja waka break up na akaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine, ikafikia siku anafunga ndoa. Kwa hiyo alienda kuhudhuria ile harusi ya aliyewahi kuwa mpenzi wake. I say, jamani jamani, ogopa sana kuachana mkiwa bado mnapendana, kwa sababu hakika bado, yani hata kama ukiingia kwenye mahusiano na mtu mwingine bado akili yako itakuwa kule, na ndicho kilichotokea kwenye hiki kipande. Ni sini ambayo ilimtaka Rahul ama Shurkani alie kwa muda wa dakika 9. Ilimtaka hivyo kwa sababu kushuhudia ex wako anafunga ndoa na mtu mwingine afu mliachana ikiwa bado mnapendana ni kitu ambacho lazima kitakutoa machozi. Kwa hiyo alihudhuria kwenye ile harusi aliyekuwa mpenzi wake Angel. Ni majonzi kweli kweli kushuhudia ex wake akiwa anaolewa na mwanaume mwingine. Kwa Shurkani alikuwa analia muda wote. Kwa hiyo ni majonzi kweli kweli. Lakini baadaye yule mwanamume akaona kabisa kwamba yule ambaye sasa mwanaume mwingine ambaye anamuoa ex wa huyu Rahul, akaona isiwe kesi, akamchukua Kajol ambaye ni Angel akamkabidhi kwa ex wake, ama akamkabidhi kwa Rahul ambaye ni Shurkani, akamwambia Akamwambia Rahul ndiye mpenzi wako wa kwanza, kwa hiyo nenda. Kwa yule mwanamume akakanseli harusi, akamruhusu aende kwa ex wake, kwa sababu anajua kabisa hata kama mimi nikikuoa wewe na bado mnapendana na hapa unalia, haitoweza kufunction, na siku zote iko hivyo. Kwa hiyo yule mwanamume alivaa ujasiri huo wa kumchukua yule Angel na kumkabidhi kwa Rahul ambaye ndiye mpenzi wake wa kwanza. Alimkabidhi kwa yule ambaye alikuwa ex wake ambaye alikuwa kwenye mahusiano, yani very hot hot hot. Kwa hiyo ni moja ya scene ambayo kwa kweli hata mimi nilipoitazama machozi kabisa yanakutoka, kwa sababu vitu ambavyo unafikiria sasa yule kama ameondoka nilikuwa nampenda vile hivyo, lakini huyu mwanaume mwingine alielewa kabisa, hivyo akamkabidhi. Kwa hivyo ni baadhi ya vitu vichache ambavyo viliweza kutokea katika hiyo movie, lakini sambamba na hilo, kwenye hii movie kuna vitu ambavyo vilifanyika kimakosa. Wao tayari walishashuti, ila ukijaribu kuvitazama unaona kabisa kwamba havina uhalisia katika hizo sehemu ambazo zimefanywa, ama ni kama usanii fulani hivi ulifanyika, ipokuwa haikuleta mbaya, ni mpaka uwe makini sana. Sehemu ya kwanza ni pale hospitali. Unafahamu yule Tina ambaye alikuwa mke wa kwanza kabisa wa Rahul, kwa sababu movie ilivyoanza unakumbuka ilianza pale ambapo Rahul anamzika mke wake yule wa kwanza kabisa ambaye ni Tina. Sasa baadaye kwenye kumbukumbu tukapelekwa kule sehemu ambayo yuko hospitali, kwa sababu mke wake huyu Tina alifariki, yani alikuwa ana tatizo ambalo ilikuwa afe yeye ama afe mtoto. Kwa hiyo akaruhusu mtoto wake azaliwe na aishi, lakini yeye afe. Kwa hiyo baada ya muda mfupi yule alifariki na alijua kabisa kwamba atakufa. Kwa kuwa maisha ya mtoto wake bado yalikuwepo, kwa hiyo akatoa barua 8 ili mtoto wake aweze kukabidhiwa kila inapofika birthday yake, huyo mtoto ambaye ni wa Rahul sasa, na aliagiza kwamba mtoto yule aitwe Anjali. Kwa hiyo yule mtoto aliachwa kwa Rahul na akapewa hizo barua, alimpa bila shaka kuna alikuwa na mama yake mzazi pale hospitali, ndo alimkabidhi hizo barua 8, akamwambia kwamba apewe mtoto wake kila anapotimiza mwaka mmoja mpaka atakapofika miaka 8. Ehe, huyo binti aweza kupewa, yani kuna vitu ambavyo anatakiwa visome. Mamake alisema nataka nifahamu, amjue mama yake alikuwa nani. Sasa iko kipande na huyo Tina alimpatia barua 8 binti yake, ambapo tuliambiwa kwamba kwenye kila birthday yake alikuwa anasoma barua moja. Kwenye movie tukaonyeshwa anasoma barua ya 8, na ni kweli kabisa tulimuona huyo mtoto alivyokuwa mkubwa, kwenye barua ya 8 ndo alikuwa anaisoma kwenye birthday yake. Kwa kawaida ina maana huyo mtoto alikuwa anasoma barua ya kwanza akiwa na mwaka mmoja na ya pili miaka 2 na kuendelea. Sasa je, mtoto wa mwaka mmoja au miwili anaweza kusoma? Hilo ndo swali, kwa sababu mama kabla ya kufariki aliagiza kwamba mtoto aweze kusoma hizo barua kila anapotimiza mwaka, kwa maana kwamba mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3, ila tulionyeshwa alivyokuwa na miaka 8, alivyokuwa na uelewa. Sasa question mark, hizo barua nyingine alikuwa anazisomaje? Lakini eneo la pili ni eneo la basketball. Kwenye ile scene ya kwanza unaweza kuona upande wote wa uwanja kuna nyasi, lakini kwenye scene nyingine inaonyesha pembeni mwa uwanja wa basket kuna waterboard. Unaweza ukajiuliza pia hapo. Lakini kuna sehemu nyingine ile ya tatu, kuna mahali fulani mtoto alitokea wakati Kajol anacheza ile damu karadi. Kuna fununu walikuwa wanaulizana kuhusu mchezo huo, na katika magoti ya mtaalam Shurkan ambaye ni Rahul, kulikuwa hakuna mtu, lakini baadaye ghafla tukaona kuna mtoto wa kike anamshikilia huku akitoa taarifa kuhusu swali alilokuwa anauliza kuhusu damu karagi. Swali kuwa ni wapi huyo mtoto alitokea na ana uhusiano gani na huo na uhusiano gani na huyo mtaalam. Lakini pia kuna hii sehemu nyingine ambayo Shurkan aliweza kutokea, unaweza kujiuliza kuwa alitokea wapi na alitokea vipi. Kwa hiyo kuna baadhi ya scene fulani hivi, kuna baadhi ya scene kama hii hapa hii ya Angel ya Shurkan alivyokuwa anatembea wakati hii hapa anamwaga Angel katika scene ya kwanza, alikuwa yuko mbali kabisa na jukwaa ukiangalia picha ya kwanza, lakini baadaye scene inaonyesha kuwa amesimama kwenye hilo jukwaa na nyuma yake kuna Tina. Unaona kwenye ile scene ya kwanza kabisa. Sasa hapo unajiuliza kwamba Shurkan alisimamia wapi. Lakini kuna vingi sana ambavyo pia viliweza, yani ukijaribu kuviangalia hivi, Unaona kabisa kwamba kuna usanii fulani ulifanyika, kama kuna kukosewa kosewa fulani hivi, lakini ndo hivyo movie ilienda na mpaka sasa hivi inaenda kufanya vizuri, inaendelea kufanya vizuri, japokuwa kuna master fulani hivi ambao walitakiwa kuwepo kwenye hiyo movie, kwa bahati mbaya hawakuweza kuwepo kutokana na sababu mbili tatu, lakini haikufanya hiyo movie iwe mbaya. Lakini light kama wangekubali kama wale kina Jay na kina nani, hiyo movie ingekuwa ni bonge moja la movie, kwa sababu movie hiyo tayari ilishashindanishwa kule Indonesia na ikashika namba 1 kabisa katika filamu za mapenzi, ikapigiwa kura ikashika namba 1. Lakini pia kwa habari ya mauzo nje tu ya India iliuza zaidi ya dola za Kimarekani milioni 6, ambapo kwa thamani ya Tanzania ni bilioni 13. Lakini ndani ya pale India iliuza dola za Kimarekani milioni 15, ambapo kwa thamani ya pesa ya Kitanzania ni zaidi ya bilioni 34. Hizo tu ni za uchache ambazo ziliweza kuuza, na kama inaendelea kutazamwa mpaka sasa, basi bila shaka itaendelea kufanya vizuri na vizuri. Je, wewe unakumbuka kitu gani una kipi cha kuongezea unapoikumbuka hii movie ya ama hii filamu ya Kuch Kuch Hota Hai? Uliitazama lini na je, vitu gani ambavyo unavikumbuka zaidi kwenye movie ambavyo vilikufurahisha ama vilikuhuzunisha zaidi? Ni kwa uchache tu nimekuelezea hapa kwa namna ambavyo hii movie ilivyo, lakini kwa undani zaidi hope nayo pia umeitazama, basi tutashirikiana kwenye upande wa comment.